Chef de village wa Iamba Makobola ya pili. Leo tumekutana hapa ni siku ya ukumbusho. Ilikuwa tarehe 30, watu wanaandalia sherehe ya mwaka mpya. Mnamo saa 4 mauaji ilifika, na wenyewe walikuwa wanaleta mauaji ni Banyarwanda RCD. Basi wao walikuja njia tatu. Njia ya kwanza ilikuwa ya baharini, njia ya pili ikawa ya barabara, njia ya tatu ikawa ya milimani. Na hizo njia tatu zote waliua watu, waliua watu kiolela. Walikuwa kikamata watu wanawaingiza mnyumba, alafu wanaambia wapo kwa mpumzike mule muda kidogo mtatoka. Waliopanda njia ya barabara huko ya nani ya milimani waliua watu, na wakati walikuwa watu wamekwisha kimbia, watu waliposikia masasi wakakimbilia mpoli. Walikamata mtoto Wekela, alikuwa anaitwa jina la Mchungu. Walimuuliza watu wako wapi? Asema watu wanakimbia. Walikimbia wapi? Kuvilima huko. Twende ukatuonyeshe mahala penye watu walikimbilia. Huu unasema kumkiruga Kibembe na Buda ndio watakuelewa. Basi huyu kijana akaanza kulalamika, kulalamika, muko wapi? Muko wapi? Mutoke, tuko na amani, abauwe watu. Basi kusikia sauti ni sauti ya kijana wetu, mtoto wetu, acha tutoke, kumbe hakuna la matatizo. Basi wote walitoka, na watu walipotoka wakawalaza chini wote. Mimi pale nilikuwa pale, sio kusema kwamba niliambiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akataka kutoka nikamkamata, wa pili ndio akakimbia akatuacha. Na mimi kaona si mchungu huyu, si mtoto Wekela huyu, anaita watu wakuye watoke mpori, ni amani. Acha mimi nitoke. Mimi kutaka kusimama tu nasikia hatari inaingia kabisa. Po, masasi inapigwa inapigwa inapigwa, kusikia watu wanalalamika, na baada ya kulalamika kimya. Basi hesabu ya watu wenyewe walikufa Makobola, ONU ilitoa hesabu ya 702. Sisi wakaaji wa Makobola, mimi na wakaaji wa Makobola, tukapanda kwenye milima tukaenda kuzika wengine 726. Hesabu yote ikaenea 1428. Ndio watu wenyewe walikufa Makobola. Hatukujua tulifia nini, kosa gani tuliowafanyia Wanyarwanda. Sisi hatujafika Rwanda kwenda kudai utawala wa Rwanda, lakini Wanyarwanda wanafika hapa kuja kutuangamiza. Cha muhimu, serikali ya Kongo ifuatilie mkondo wa sheria, na watu wenyewe walituua wako wanafanya kazi mserikali ya Kongo. Kwa nini wasifuatiliwe? Kwa nini wasihukumiwe? Walio ni watu, walio ni mbuzi, walio watu kama wao, na wenyewe wafuatiliwe na sheria, wahukumiwe. Hiyo ndio mimi kama vile mwenyewe aliona, na mimi mwenyewe ndio nilizika. Hatukuzika mtu fasi moja, tulikuwa tunakusanya, ikiwa ni 40, ikiwa ni 70, 70, ikiwa ni 100, ikiwa ni 500, tunazika fasi moja, kwa sababu hakukuwa wakati unaweza kuchukua mtu mmoja ukazike hapa, wengine hapa, hapana.
Tulikuwa tunakusanya kama vile tunakusanya sijui ni ndagaa, sijui ni nini, tunakusanya tuna shimo moja mkubwa sana. Ikiwa ni watu 50 tunawaweka pale, ikiwa ni watu 30 tunawaweka pale, ikiwa ni watu 20 tunawaweka pale, kufuatana na mashimo yenyewe tulikuwa tunachimba. Cha muhimu, serikali ya Kongo ifuatilie mkondo wa sheria, wale waliotuua na wenyewe wahukumiwe kama vile waharibifu wa watu. Namalizia pale na uchungu moyoni mwingi sana, hata kulia machozi na nidondoka. Asante.